Kuchora akaichana, lakini akajua kuna watu wataingia kwa 18 watafuata nyayo zake na wameingia. Kwa hiyo nina imani kabisa na huyu Sowah atakuja kufanya vizuri ndani ya klabu ya Simba na atakuwa ni mchezaji mkubwa, na Simba haitakuwa ina doubt kumuuza mchezaji huyu ikitokea timu imemtaka, tofauti na Yanga. Sasa hivi unamuona Mzize anapiga mark time, mara nani wakala anaongea hivi, mara viongozi wa Yanga wanaongea hivi, hawaeleweki ni kipi ambacho inafikia hatua anamkumbusha mtoto wa watu mambo mazito. Oh, sijui Mzize tumemtoa kwa bodaboda, sijui Mzize tumemtoa wapi, ili kumharibia tu CV yake, ili vilabu vingine visifanye zimemchukue. Na ndio maana unaona Ally Kamwe sasa hivi anaeneza taarifa, oh, huyu Mzize tayari tumemtoa sisi, alikuwa hajui chochote, alikuwa anaendesha bodaboda, ili timu nyingine zimuone kwamba ni mchezaji wa kawaida. Lakini kama Mzize anajitambua na wakala wake anajitambua, basi mimi naomba Mungu afanyeje, aweze kuchukua nafasi ya kuondoka mapema ndani ya Yanga. Bila hivyo atavuna mabua, sababu Yanga sio timu ya mpira, Yanga ni timu ya imani. Lakini katika vilabu ambavyo viko Tanzania, basi Yanga Sports haipo katika masuala ya mpira wa miguu. Na hivi ninavyokuambia, Yanga haijaanza kwa ajili ya mpira wa miguu. Yanga ilianza kwa sababu ya kuomba uhuru wa nchi. Kazi ishamaliza, mpira wa miguu ikaiachia Simba. Na ndio maana unaona wana Simba wanaruhusiwa kuwekezwa, wanaruhusiwa kudhaminiwa, wanaruhusiwa pia kwenda na wadhamini walio wengi. Lakini Yanga hairuhusiwi uwekezaji kutokana na aina mpira ilivyoanza na aina ya nembo aliyobeba.
Unamwona Jonathan Sowah akifikia goli ngapi msimu unaofuata?
Msimu unaofuata kwa aina ya wachezaji ambayo mzunguka, sababu nina imani namba 10 atakuwa Chazi ya huu. Si ndio manake namba 8 Faisal Toto. Umeelewa? Namba 6 Kagoma. Basi mimi nina imani sio anaweza kafunga sio chini ya magoli 21 au 23, kwa sababu tuna mpango wa kuvunja rekodi ambazo zimewekwa na baadhi ya wafungaji. Kwa hiyo Sowah anamaliza na goli 21 au goli 20, lakini sio goli 10 na kwa jinsi ninavyomuona, ya jinsi alivyo na klabu aliyokuja kuitumikia. Sababu ukiangalia atakuwa hana pressure yoyote. Kwanza atakuwa na viongozi bora wakiongozwa na bosi bilionea Mo Dewji, wakiongozwa na Murtaza Mangungu, kiongozi bora katika wenye viti ambao ni bora ndani ya Tanzania. Mangungu ndio namba moja. Sema tu inakuwa washabiki wa Simba wengi tunapopoteza mechi na Yanga tunaweweseka, tunasahau yale makubwa ambayo ameyafanya mzee, tunamzungumzia kwamba hafai, hafai. Sababu washabiki wengi waliokuwa wengi ni washamba, wanajua kabisa kwamba timu ikifungwa basi viongozi ndio wanahusika. Sasa washabiki wa Simba badilikeni, muwe wasomi kama sisi wakina Jabiri. Timu ikifungwa ni moja ya changamoto ndani ya nani ya mpira wa miguu. Sio timu ikifungwa na kimbia kwa kiongozi, achana magapi. Tusifungwe. Lakini tumefungwa na nani? Na tumefungwa kwa wakati gani? Kwa hiyo lazima washabiki wa Simba tubadilike, tuimbe sala yetu ile ile ya Simba nguvu moja, ubaya ubwela part 2 ifanye kazi msimu huu.
Tumalize na hili hapa, Mohamed Bajaber naye bwana kutoka Chuma kutoka Kenya pale kafunga goli pale.
Naam. Yeah.
Vipi ubora wake naye unamuona akifika hatua ipi?
Mimi binafsi nitaendelea kuzungumza kitu kimoja. Ubora wa mchezaji wa Simba wa Tanzania tulivyo, tunasubiria mpaka tumuone anafunga kwenye mechi ambayo tunazitaka sisi. Yaani Watanzania tu wengi hatuangalii mchezaji akifunga katika timu nyingine ambazo huzitaki, bali tunataka mchezaji aje afunge katika mechi ambazo tunazitaka sisi. Na hiki ndio nawaambia washabiki wenzangu wa Simba, tubadilikeni. Mchezaji alikotoka alikuwa anacheza vizuri, akija hapa ataendelea kucheza vizuri, lakini viongozi wa Simba, viongozi bora, msisahau kamati ya ufundi, msisahau kuwapika wachezaji, msisahau kuwasomea dua endapo tunamaliza katika masuala nini ya kwanza msimu, ili angalau masuala yale ya utamaduni tusiyaache sana, yanatuharibia wachezaji wetu nzuri. Lakini pia vyombo vya habari vya Tanzania vimzungumzie vibaya vizuri wachezaji waliosajili mwaka huu ni wachezaji bora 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 vibaya. Hapa mimi binafsi viongozi siwadai, nakuja kuwadai wachezaji kwenye pitch. Sasa sisubiri mpaka mwazibu Yanga, mimi nasubiria waniletee kombe la klabu bingwa barani Afrika au nifike hatua ya nusu finali klabu bingwa, mimi nitaenjoy. Ya masuala ya kumfunga Yanga mimi anihusu. Kwa umri wangu mimi Yanga ashai kumfunga nyingi goli 6 bila, umeelewa? Nimeweka rekodi hiyo, na ndio maana mimi mwana Yanga akiniambia nimekufunga mara 5, mimi naambia na mimi nimekufunga goli 5 bila. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake. Tatizo la wana Simba wengi hawajui kujibu majibu ya nani ya wale wana Yanga wakiulizwa. Mtu akiambiwa tu bwana nimekufunga mara 5 basi amemaliza. Na wewe mpe ya kwako historia yako. Sababu vilabu hivi vina historia, kila mmoja ana nini? Ana historia yake. Mimi nimefunga Yanga mara goli 6 kwa mechi moja, si ndio? Naye kanifunga mara 5. Tayari na mimi ni historia hiyo. Wewe sasa mshabiki wa Yanga atakutambia. Lakini mashabiki wa Simba akisikia tu amefungwa na Yanga, wengi wanatetemeka, ambao sasa hivi wengi ni vijana. Kwa hiyo mjitahidi sana kuangalia clip hii. Na ukitaka kuangalia clip yangu, tia kama 5,000 hivi, tia bando kubwa ili unisome moja kwa moja. Ukichukua kidogo kidogo utasema Jabiri anatuponda mashabiki wenzake. Mimi siko hivyo, bali wewe weka bando la shilingi 5,000, angalia maneno yangu yote. Na vyombo vya habari vingi maneno yangu mimi vinaviachia, hawayabanii. Kwa hiyo sio ukaniona mbaya kwenye neno moja ukawa umeishia kati. Maana wengine unaweka bando la 500 unataka umuone Jabiri moja kwa moja, ni ngumu sana. Utaona wengine tu. Lakini Jabiri weka bando kubwa la 5,000, la 4,000 ndio utanisoma vizuri. Na maneno yangu ukisikiliza Basi tutajua kabisa kwamba nimezungumza katika hali ya usawa ya asilimia. Sizungumzi kwa kumchukia mshabiki wa Simba wala sizungumzi kwa kuleta unafiki kwa mshabiki yote. Wote sisi ni wamoja, tunatofautiana tu kauli na jinsi gani tunaziweka hoja. Kwa mimi nimeamua niweke hoja hiyo, tusiwe washamba washabiki wa Simba, tufuatilie timu yetu kwa kuisoma, tusiwe kama washabiki wa Yanga. Timu yao inatumia imani, sisi tunatumia sayansi ya mpira. Sayansi ya mpira maana yake muende shule. Imani ya mpira unaweza kupeleka imani yako katika jambo lolote, na ndio maana wenzetu Yanga tukicheza nao Simba na Yanga, Yanga anaruka ukuta, Simba tunaingia katika mlango halali. Namaliza kwa kusema Yanga sio timu ya mpira, Yanga ni timu iliyotetea uhuru wa nchi hii, kazi yake ishamaliza. Kwenye mpira ni Simba Sports, na ndio maana tumeruhusiwa na Mamelodi kuchukua wachezaji pale. Tumeenda kugonga hodi, Mamelodi akauliza hiyo timu inagonga hodi inataka mchezaji namba ngapi Afrika? Basi Mamelodi nani Fadlu akamwambia namba 4, akamwambia mnafaa njoni. Lakini wangeenda kugonga hodi Yanga, wangeuliza nafasi ngapi sana na 12, akamwambia tokeni, hatuwajui na hatuoni. Blaza, viongozi wamepigana kwa hatua kubwa sana kwenda kuchukua mchezaji Mamelodi. Lazima wapongeze viongozi wa Simba, wameona kabisa kwamba safari hii tunahitaji nchi ya nini? Nchi ya ahadi. Safari hii tumesajili wachezaji ambao wanaitaka mechi, afu wanajua nini maana ya matokeo. Sio wachezaji wanacheza tu kwa sababu ya kucheza, hapana. Kwa hiyo mimi wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa nina imani nao kwa 100%. Na tukimalizia na hii namba 6 ambayo itakuja kesho kutwa, na hivi ninavyoviona kama hawa jamaa wameposti hawa Azam hii, basi Simba nao huko wameshajua kwamba haina haja ya kupepesa macho, ni kumtangaza moja kwa moja hii namba 6 ili waende wakaumizane vichwa wenyewe kwa wenyewe. Na nyie Yanga fanyeni ya kwenu, haya ya Simba tuachieni wenyewe. Basi ya kwenu tumeachia. Na mambo mangapi hapo Jangwani mnayafanya sio ya mpira? Kwanza hamna uwanja wa mazoezi, hamna historia nzuri ya mashindano ya kimataifa, lakini basi tunawaacha tunafanya ya kwetu. Nyie mna historia kwenye ligi. Maana ya ligi ni nini? Maana ya ligi maana yake ni ligi ya nyumbani, unacheza kivyetu vyetu, ligi yetu kivyetu vyetu ambayo iko vile. Bali tu ni washauri viongozi wa TFF, kila dabi inapofika kuanzia mwaka huu, wageni marefari wa kigeni waendelee kuja, wasiishie hapa tu, waendelee kuleta waamuzi wa kigeni ili tuende kuenjoy nini mpira wa miguu. Asante mtangazaji, namaliza kwa kusema Simba nguvu moja. Asante.
Mohamed Jabiri.